Katika hadithi ndefu iliyokuja Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, innahu lam yakun nabiyyun qabli illa waqad u'tiya sab'ata rufaqaa nujabaa wa wuzaraa, hakuna mtume yoyote aliyetangulia kabla yangu mimi ila amepewa marafiki saba, rufaqa, watu ambao kwamba wanarafikiana naye, wanafuatana na yeye, watu wenye akili na mawaziri ambao kwamba ni watu saba huhusishiwa kila mtume aliyetangulia. Kwa kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hafanani na mitume mengine, akasema wa inni u'titu arba'ata ashara. Mitume iliyotangulia kila mtume alipewa mawaziri saba, mimi nimepewa mawaziri 14. Mtume akahesabu ni Hamza ibn Abdul Muttalib wa Ja'far at-Tayyar, Ja'far ibn Abi Talib, wa Ali ibn Abi Talib, wa Hasan wa Husayn wa Abu Bakr wa Umar wa Abdullah ibn Mas'ud wa Abu Dharr al-Ghifari wal Miqdad ibn al-Aswad wa Hudhayfa al-Yamani wa Salman al-Farisi wa Ammar ibn Yasir wa Bilal ibn Rabah. Kwa Sayyidina Jaafar tumpata katika hii orodha ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallama ameweza kumuorodhesha ndani ya mawaziri 14 waliochaguliwa kuwa hawa ni mawaziri wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam.